Kwa majina naitwa Beatha Uche, ni afisa mtendaji wa uendeshaji wa Kinywa Salama Initiatives. Kinywa Salama ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo inadili na kutoa elimu ya afya ya kinywa na meno katika jamii yetu ya Watanzania, ambayo imeanzisha mwaka 2023, na siku hii ya leo tumefanikiwa kuweza kusherehekea mwaka mmoja wa Kinywa Salama, kutimiza kusherehekea mwaka mmoja. Sasa katika kusherehekea mwaka mmoja wa Kinywa Salama tumefanikiwa kufanyia shughuli hii katika Dar es Salaam Girls Secondary School ambayo iko Luguruni, Dar es Salaam. Kwa utambulisho zaidi unasema ni shule ya Mama Samia. Sasa kwa kitu kikubwa kilichofanyika mahali hapa ni kwamba wanafunzi wameweza kupewa elimu mbalimbali ikiwemo elimu ya afya ya kinywa na meno, elimu ya afya ya akili. Wameweza kupata elimu ya watoto kuwa na umuhimu wa watoto kuwa na bima ya afya. Wameelekezwa vitu vingi mbalimbali ambavyo vitaweza kuwasaidia katika maisha yao ya hapa shuleni, na hasa kwa kuwa hawa ni taifa la kesho, taifa tegemezi la kesho. Napenda pia kushukuru wadau wetu mbalimbali ambao wameweza kutuwezesha mpaka tumeweza kufanikiwa kufanya tukio letu hili. Kwa hiki ambacho tunafanya sisi hasa kwa hawa watoto wa Dar es Salaam Girls Secondary School pamoja na Tanzania nzima kwa ujumla, ni kwamba tunafanya kuzuia watoto wasiweze kuumwa, yaani watoto wasisubiri kuumwa ndipo waende hospitali. Jamii isisubiri kuumwa. Kama ni baba, mama, kijana, usisubiri kuumwa meno kwanza. Unatakiwa uende hospitali umuone daktari angalau mara mbili kwa mwaka, kwenda kufanya uchunguzi tu, tusisubiri kuumwa.
Kwa majina naitwa Mwalimu Elizabeth Bonzo, mkuu wa shule ya Dar es Salaam Girls. Shule hii ni shule ya wasichana. Tunaishukuru sana taasisi ya Kinywa Salama Initiative kwa kuja hapa Dar es Salaam Girls kwa ajili ya kuhamasisha wanafunzi wetu. Kama tujuavyo kwamba shule hii ni shule ya science, wanafunzi hawa lazima wataondoka na kitu wakijua kwamba kumbe baadaye wanaweza kuwa madaktari, madaktari wa meno, madaktari wa afya za mwili na mambo mengine. Pia tuna uwezo wa kupata mainjinia. Tunaishukuru sana hii taasisi na tunaomba ikiwezekana na taasisi nyingine ziweze kuongezeka kwa ajili ya kuja kutoa hamasa kwa wanafunzi kama walivyofanya leo. Wanafunzi hao wakiondoka hapa, nadhani watakuwa wamepata kitu. Wanajua kabisa kwamba kumbe baada ya hapa anatakiwa kuwa nani, akatoa huduma gani. Tunawakaribisha tena Dar es Salaam Girls, wao pamoja na taasisi nyingine.